Polisi wanaozuilia washukiwa wawili wanaosemekana kuhusika katika tukio la wizi katika benki ya Barclays huko Kawangware. Kulingana na ripoti za polisi, shilingi 300,000 ziliibwa.
Indeed, we have confirmed there was some breaking in. And so far, the safe has been broken into. 330 taken, 330,000.
Katika kaunti ya Kirinyaga, jamaa anayedaiwa kutekwa nyara juma moja lililopita na genge la watu waliokuwa wamejihami katika mji wa Kagio ameachiliwa huru. Harrison Gichuhi alikuwa amefungwa minyororo kwenye mti katika msitu kwa siku 5. Inaarifiwa genge hilo lilikuwa likiitisha shilingi milioni 3 ili kumwachilia jamaa huyo. Hatimaye mbunge wa Kiambaa Paul Koinange sasa anaitaka hazina ya bima ya matibabu NHIF kuvunjwa. Akizungumza katika eneo bunge lake, amesema kandarasi zote za hazina hiyo zinapaswa kuchunguzwa ili kuhakikisha pesa za walipa ushuru hazipotei. Koinange sasa anapanga kuwasilisha mswada bungeni utakaowezesha kuvunjwa kwa hazina hiyo ya NHIF. Mbunge huyo pia alikashifu jinsi tume ya kuwaajiri walimu TSC inavyoendesha shughuli ya kuwaajiri walimu zaidi. Philip Murutu, Citizen Nipashe.